Okay, kama unavyoona hapo, hivyo vidoti vyekundu ndiyo glucose ambayo inapatikana kwenye mmeng'enyo wa chakula, na hiyo nyingine ni damu ambayo inapita. Juu ni damu ambayo ina glucose ndogo ya kawaida, na chini ni damu ambayo ina glucose nyingi, kisukari. Sasa tuna aina tatu za kisukari kimsingi. Kuna kisukari type 1 ama tunaita type 1 diabetes, tuna type 2 diabetes na pia kuna aina nyingine za kisukari. Hii inaitwa gestational diabetes ambayo inatokea sana especially kwa kina mama wajawazito baada ya kujifungua, lakini pia kuna pre-diabetes ambayo hii haijafikia kisukari kamili, lakini imevuka kiwango cha sukari kuwa nyingi kwenye damu. Sasa tunataka tuzungumzie kuhusiana na kisukari type 1 pamoja na kisukari type 2. Hiyo picha unayoiona ni picha ya tumbo, na hapo ni kwenye mmeng'enyo wa chakula, hasa hasa mmeng'enyo wa chakula cha wanga. Kinatoa hiyo nyekundu ambayo ndio glucose yenyewe. Hiyo glucose inaingia kwenye damu kama ambavyo unaona, kwa hiyo inaanza kutembea katika mfumo wa damu. Kongosho inazalisha kitu kinachoitwa insulin, hiyo ambayo umeiona ina rangi kama ya blue, hiyo ni insulin. Kazi ya insulin ni kuweza kufanya hii glucose iweze kuingia kwenye damu. Hiyo insulin unaiona inaenda kugusa kwenye cell, seli zinafunguka, zinaanza kuipokea ile glucose, inaanza kuingia ndani ya seli. Hivyo ndio inavyotakiwa kuwa mtu ukiwa na afya nzuri na hauna kisukari, ndio inavyotakiwa kuwa. Sasa kwenye kisukari type 1, kongosho ambayo ndio linalozalisha insulin linashindwa kuzalisha insulin ya kutosha ama halizalishi insulin kabisa. Kama ambavyo unaona, hiyo ni kongosho na inakuwa haizalishi insulin kabisa. Kwa kinachotokea kwenye damu, ile glucose inashindwa kuingia kwenye cell kwa sababu ile insulin inayotakiwa kufungua zile seli ili ziweze kupokea glucose haitoshelezi, ipo kwa kiwango kidogo sana. Hiyo aina hiyo ya kisukari tunaita type 1 diabetes, na mara nyingi inatokea mapema sana na inatokea hata wakati wa chini ya miaka 20. Na kwa maana hiyo basi, kisukari type 1 kinategemeana na uzalishaji wa insulin, tunaita insulin dependent. Lakini kwa upande mwingine kisukari type 2, okay, kisukari type 2 ambayo ndio inasumbua watu wengi sana. Hii ni kipindi ambacho seli inagoma kupokea homoni ya insulin. Kwa hiyo shida inakuwa kwenye seli zenyewe zinakataa kupokea homoni ya insulin kama ambavyo unaona. Kwa hiyo ile glucose ambayo inapatikana kutoka kwenye mmeng'enyo wa vyakula vya wanga inashindwa kuingia ndani ya seli kwa sababu seli zenyewe zimegoma kupokea homoni ya insulin. Hivyo basi kisukari type 2 kinatokana na tatizo tunaloliita insulin resistant, kwamba seli zenyewe zimegoma kupokea homoni ya insulin. Hivyo manake hata kama insulin inazalishwa kwenye kongosho, lakini seli zenyewe zinagoma. Kisukari type 2 ndo kinasumbua watu wengi zaidi, especially wenye umri mkubwa. Lakini pia vile vile kisukari type 2 kinatokana zaidi na sababu kama vile mtindo wa maisha, ulaji wa vyakula, kuto kufanya mazoezi. Hivyo ndio vitu ambavyo vinasababisha sana kutokea kwa kisukari type 2.